Swala la tukio ambalo limeleta tafrani ndani ya nchi yetu, kutekwa kwa Mohamed Dewji. Ndugu waandishi wa habari, kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni asubuhi hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili. Na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote, tumetoka Collegium, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani. Na naomba nirudie, gari hili limetokea nchi jirani, tumefuatilia na watu wetu wamekwenda mpaka mpakani, wameweza kuona kwamba gari ya aina hii, muonekano wa namna hii ilipita wakati ulipita kwenye ule mpaka, na ilikuwa tarehe 1 Septemba 2018. Kwa hiyo tumepata details za kutosha ambazo siwezi kuzisema, na ufuatiliaji wetu unafanyika, lakini kubwa zaidi tumewasiliana na wenzetu wa Interpol. Ufuatiliaji unafanyika, nani mwenye ile gari imefahamika nchi anatoka, nani alikuwa dereva ile gari tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi. Lakini pia sisi tumehakikisha kwamba kuna watu wetu pia watazunguka baadhi ya hizo nchi jirani kuona kwamba tunawapata. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba jeshi lenu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na wananchi ambao wanaipenda nchi yao wamekuwa wanatoa taarifa nyingi kuhakikisha kwamba Mo Dewji anapatikana. Kwa hiyo nitoe rai pia kwamba ndugu zangu ambao wana uwezo wa kuwa na silaha na wenye uwezo wa kifedha, ni vizuri kwa kweli ukawa na silaha yako, itakusaidia. Kwa sababu dunia inabadilika. Inawezekana usifanyiwe uhalifu na Mtanzania, ukafanyiwa uhalifu na mtu mwingine kutoka nje ya Tanzania. Kwa sababu nchi ni kijiji, dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajihami, na wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia kama likitokea lolote. Sasa kwa tunajaribu kufanya kupitia, tunaamini ndugu yetu Mo ana silaha, lakini siku hiyo hakuwa na hiyo silaha. Lakini mbaya zaidi, huwa anatembea na driver wake. Siku hiyo ameendesha peke yake akiwa hana driver. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuviachia kwa sababu ya kujua kwamba nchi yetu ni shwari, watu wabaya wakachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kimsingi wale ndugu zangu ambao wanafikiri kwa kweli, manake mtu anapotafuta fedha anaangalia nani mwenye fedha. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu sheria yetu inaruhusu watu kumiliki silaha, basi ni vizuri wakamiliki silaha. Lakini la mwisho, tupeane taarifa za usahihi, tupeane taarifa za ukweli, tusipeane taarifa za majungu za kuwaumiza wengine.